Kampuni ya Kemanyanki iliyopo Nyamongo wilayani Tarime mkoani Mara ni moja kati ya makampuni yanayofanya kazi na mgodi wa uchimbaji wa mawe yenye dhahabu Barrick North Mara. Hivi karibuni kampuni hiyo imeanzisha mashindano ya mpira yanayojulikana kwa jina la KEMANYANKI Cup, mashindano yaliyoshirikisha timu 11 zinazotoka vijiji vinavyozunguka mgodi wa uchimbaji wa mawe yenye dhahabu Barrick North Mara, Nyamongo, pamoja na timu moja ya Kemanyanki FC. Mpira huo ulikuwa unatimua vumbi katika viwanja vya Ingwe Sekondari. Selina Mkaro ni afisa rasilimali watu kampuni ya Kemanyanki akisoma risala mbele ya mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa Tarime Vijijini Mheshimiwa Mwita Waitara. Anaeleza maana ya Kemanyanki na jinsi ilivyotoa ajira.
Ndugu mgeni rasmi, Kemanyanki ni kifupisho cha kata tano zinazozunguka mgodi wa Barrick North Mara ambazo ni Kemambo, Matongo, Nyamwaga, Nyarokoba na Kibasuka. Kampuni hii kwa sasa ina jumla ya wafanyakazi 221 ambapo jinsia ya kike ni 50 na wa kiume ni 145 tukiwa na walemavu 6. Asilimia 90 ya wafanyakazi wa Kemanyanki ni wazawa wa vijiji 11 vinavyozunguka mgodi wa North Mara, ikiwa asilimia 5 ni wafanyakazi wenye fani na taaluma mbalimbali kutoka nje ya jamii yetu. Matarajio ya kampuni hii ni kuwa na wafanyakazi 500 kufikia mwaka 2025 ili kuinua uchumi wa vijana wanaozunguka mgodi kuepukana na changamoto ya ajira.
Selina anaeleza shughuli zinazofanywa na kampuni hiyo.
Kampuni ya Kemanyanki ni kandarasi inayofanya kazi na mgodi wa dhahabu Barrick North Mara kwenye shughuli za usafi wa mazingira, shughuli za ujenzi, ufugaji wa kuku wa mayai ambao mayai hao tuna supply ndani ya mgodi, ufugaji wa nguruwe na kuuza nyama ya nguruwe, kusupply spare za magari na mitambo. Tunafanya pia ulinzi, yani local security, na kusupply labor vibarua kwa mgodi wa North Mara. Ndugu mgeni rasmi, kampuni imepata mafanikio mbalimbali. Kama tulianza kama kikundi Kemanyanki Group na sasa ni kampuni, yani Kemanyanki Contractors Manpower and General Supply, inayojihusisha na kazi za ujenzi ambazo awali tulikuwa hatufanyi. Tumefanikiwa kutoa ajira kwa vijana zaidi ya 300 ikiwepo wale wanaofanya kazi za muda mfupi iliyopelekea kupunguza wavamizi wa mgodi kama intruders. Tumefanikiwa kuandaa tamasha la michezo kwa mwezi mzima, lengo likiwa ni kutoa elimu na hamasa kwa vijana kujiepusha na vitendo ovu na uvamizi wa mgodi, waendelee kufanya kazi halali inayoingizia kipato na kujenga familia kiujumla. Tumefanikiwa pia kuendana na sera ya usalama wa mgodi wa North Mara Barrick ambayo inasema kila mfanyakazi arudi nyumbani akiwa salama na mwenye afya njema, kwa kutoa vifaa kinga vya kazi, yani PPE kwa kila mfanyakazi, ambayo inamaanisha kwa miaka yote ambayo tumefanya kazi hatujaumiza mtu yoyote na wote wafanyakazi wetu wako salama. Kampuni inatoa sapoti kwa wafanyakazi kwa kuwakopesha vifaa vya ujenzi bila riba, iliyopelekea wafanyakazi wetu kupata makazi mazuri ya kudumu. Kampuni inashirikiana vyema na serikali za vijiji vyote. Tunatoa misaada kwa jamii inayotuzunguka kama sehemu ya kurudisha kwa jamii. Shukrani za pekee zifikie kampuni ya Barrick Gold Mine kwa kutupa kibali na kuendelea kutuamini katika kazi zetu. Pia vitengo vyote vya Barrick tunaofanya kazi nao kwa ukaribu. Tunakushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kuitikia wito wa kushiriki nasi katika maadhimisho haya, pia kuendelea kuwasilisha hoja zetu bungeni na wananchi wa halmashauri ya wilaya Tarime na kuendelea kudumisha amani katika wilaya hii.
Nicholas ni mkurugenzi wa kampuni ya Kemanyanki, anapongeza mgodi wa uchimbaji wa mawe yenye dhahabu kwa kuendelea kuwapa ushirikiano.
Lakini pia nitoe shukrani kwa nafasi ya North Mara kwa ushirikiano tulionao mpaka sasa, lakini pia ushirikiano tunaopata kutoka kwenye serikali za vijiji. Kemanyanki kama tulivyotangulia kusema inazunguka na ni kampuni ya jamii, sio ya watu, ni ya jamii ya vijiji vinavyozunguka mgodi. Unapoiona Kemanyanki popote pale, jua ni mali yako. Kwa hiyo tuitunze kwa ajili ya kusaidia vijana hao. Lakini pia tumeanzisha mashindano haya tukiwa na malengo makuu kwamba tunataka tuibue vipaji vilivyoko ndani ya jamii yetu ili vijana wajue michezo ni ajira, Lakini pia tunataka kudumisha ushirikiano na kutengeneza network kati ya jamii yetu, kujua fursa zinapatikana.
Anaeleza changamoto zinazowakabili na kuomba mbunge sasa kuwasemea changamoto hizo.
Ndugu Mheshimiwa Mbunge, tumekuwa tukipata changamoto za hapa na pale, kama unavyojua katika historia yako kwamba kipindi tunaanza tulipata changamoto za hapa, lakini umekuwa bega kwa bega na sisi, na vile vile wenye vita vijiji wamekuwa bega bega na sisi. Tunaomba ushirikiano huo uendelee ili tuweze kuinua na kuondoa changamoto tulizonazo. Tumeandaa mashindano haya kwa kujumuisha vijiji vyote na jamii yote pamoja na mgodi, ili angalau kila mtu ashiriki kwa namna moja ama nyingine. Lengo letu la kampuni, tunahitaji vijana wetu wawe ndio sehemu kuu ya kufaidi keki hii tunayoipata. Changamoto tulionayo ambayo unaweza ukatusaidia ni kwamba ni kweli tunazo fursa za mgodi, lakini pia tuna ushindani wa hali ya juu. Makampuni yaliyoko hapa ni mengi. Kama ulivyosikia kwenye hotuba yetu, tuna 90% ya watu wa vijiji vinavyozunguka mgodi. Tunajitahidi kadri iwezekanavyo, lakini kuna baadhi ya makampuni yanapata fursa, namna ya kuchukua watu wetu inakuwa ni ngumu sana. Kwa popote pale unapokuwepo, tunaomba ulizungumzie, tusaidiane makampuni yote yaliyoko hapa, tuweze kubeba jamii hii, tuweze kupunguza wimbi la vijana wetu wanaomaliza shule na kukimbilia kwenye migodi. Matokeo yake tunapata vilema na watu wengine wanafariki. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii niwashukuru sana na niombee timu zetu zinazocheza, tucheze kwa amani, kwa utulivu, na mshindi leo anapata kombe lake.
Katika kuhitimisha mashindano hayo, mgeni rasmi alikuwa mbunge wa Tarime Vijijini, Mheshimiwa Mwita Waitara. Anasisitiza swala la amani, ushirikiano, ambapo anaahidi naye kutoa zawadi ili kuunga mkono mashindano hayo.
Cheza mipira hapa mlianza vizuri, kama mlivyoanza vizuri, na nimeambiwa ni kata 5 vijiji 11. Hapa tunayo Mlito FC na Kiwanja FC. Maana yake mnatuma salamu kwa watu wa Matongo kwamba wavute soksi. Mtendaji wa kata yuko hapa apeleke salamu kwamba hapa wanatamba Kemambo tu. Zawadi zote hizi zinaelekea Kemambo. Ndio maana wamekuja hapa Furu, amekuja mtendaji wa kata, amekuja mwenyekiti wa vijiji akina Yakobo na wenzake, nimeona mwenyekiti wa kijiji cha Kiwanja, ili wabebe kombe waelekeze huko. Siku nyingine mjipange angalau wenyewe Matongo na kata zingine pia muweze kushiriki na kuhusika. Mimi nawatakia kila la heri sana kwenye michezo hii, msigombane. Nilialikwa mahali fulani kwenye fainali nikajikuta nimetua na mimi nimechangia zawadi, zawadi haikutolewa kwa sababu watu waligombana kwenye mchezo. Sitarajii hilo litokee hapa. Na mimi mkurugenzi wa Kemanyanki na wachezaji na watu wa Nyamongo hapa ambao tunaunga mkono vijana wetu, nimeona wameandaa zawadi na mimi nitakuwepo mpaka mwisho. Kwa hiyo nataka niwahakikishie na mimi nitajazia mshindi wa kwanza, nitajazia mshindi wa pili, nitajazia pia na mshindi wa tatu kwa zile zawadi ambazo zimeandaliwa katika eneo hili.
Aidha, Waitara anaongeza kuwa kuna haja ya vijana kuendelea kunufaika na uwepo wa mgodi huo wa uchimbaji wa mawe yenye dhahabu Barrick North Mara.
Mwisho kabisa, mimi niwatakieni kila la heri. Iko hoja inazungumzwa na ndio ujumbe katika mchezo huu kwamba ni kweli tumekuwa na changamoto za uvamizi na kumekuwa na madhara yanajitokeza, watu wanapoteza maisha. Wakati mwingine pia kumekuwa na madhara ya ulemavu wa kudumu. Tuwahimize vijana wetu, mgodi umetoa fursa kupitia wenye viti wa vijiji, wanatangaza ajira. Wale ambao wana sifa na unapata barua kupitia mwenyekiti wako wa kijiji kwenye vijiji vyote 11. Na pia hii ya Kemanyanki ni fursa. Na mimi niwaombe, ikitokea vijana wetu wameomba kazi wapate fursa hiyo ili waweze kubadilisha maisha yao. Ukishaingia pale, sheria zipo, utaratibu mwingine hata mbunge hawezi kuingia kuja kusaidia. Lakini kupitia fursa kama hizi za ajira, na hapa nimeambiwa mshindi wa kwanza na zawadi pia, na mchezaji bora atapata ajira ya moja kwa moja kupitia Kemanyanki Company. Maana yake ni jambo jema. Kwa hiyo tunatarajia utakuwa na ushindani mkubwa sana ili waweze kunufaika. Baada ya kuyasema hayo, niwatakieni kila laheri. Tutakuja kuzungumza mambo mengine ya kwetu yale ya kisiasa, pia kwenye miradi ya maendeleo. Kwa leo, michezo ni ajira, michezo na afya. Cheza vizuri, cheza salama, imarisha mahusiano. Na washukuru sana Kemanyanki Cup na naunga mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mchezo mwema.
Margaret Daniel, Cleo24 TV.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.